Ilikuwa inasifika kwa vitu vya hovyo hovyo sana way back huko. Yaani ilikuwepo ukienda sehemu ukisema wewe unatokea Manzese, basi kama kuna vitu vingine ambavyo ulitakiwa uvipate unavikosa, kuna huduma zingine unazikosa, na watu wanaona da, huyu adeserve kuwa hapa kwa sababu tu umesema unatokea Manzese, kulingana na eneo lenyewe lilivyokuwa lina sifa zake. Lakini mimi sikuwa naogopa kutoka hadharani na kusema kwamba mimi natokea Manzese. Bahati nzuri nikabahatika kuwa mmoja kati ya watu maarufu ambao wanatokea Manzese. Kwao nikawa nina kila sababu ya kwenda kwenye radio yoyote, television yoyote kusema na kujinadi kwamba mimi natokea Manzese na jamani, Manzese ni nzuri, Manzese sio hivyo mnavyoisikia. Basi yale maneno yangu yakaitakatisha Manzese na kila mtu amefurahi, mpaka watu tofauti tofauti wanatoka mbali wanakuja kutembea Manzese, especially ilivyojengwa daraja lile, daraja la Manzese, watu wanatoka mambali huko wanakuja kutembelea Manzese, wanakaa darajani wanapiga picha nini. Mwisho wa siku Manzese imekuwa ya kistaarabu. Kwa hiyo wananchi wakaona hatuna zawadi ambayo tunaweza tukakupa wewe, ni kukuheshimisha tu siku zote.
Lakini hapo kuna changamoto sasa kati ya wewe na Nay wa Mitego, kila mtu akawa anautaka urais huo. Kipi hasa sasa kisababisha? Kwa sababu wewe unasema kwamba wewe ndio mwanzilishi.
Sasa yule yeye ni rais wa Manzese, mimi ni Manzese. Kwa hiyo hivyo vitofautishe hivyo vitu. Siku akija akitamka vizuri akisema Manzese, basi inawezekana hapo ndo tutaanza kujadili, lakini yeye hajawahi kusema Manzese, yeye anasemaga Manzese. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu yake yeye ambayo anataka kuitawala.